Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
On social network right now, moja ya watu ambao wana trend sana ni lebo ya WCB Wasafi, ambao kila siku wamekuwa hawaishi kutengeneza story kwenye mitandao ya kijamii. Najua hilo utakuwa unalielewa ndugu yangu, na ndio maana wamekuwa moja ya watu ambao wamekuwa wakiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kazi ambazo wamekuwa wakifanya, lakini pia hata maisha yao halisi tu imekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikitengeneza story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa WCB Wasafi, hit ambayo ni latest ni ngoma inaitwa Jibebe ya Diamond Platnumz, yuko Maromboso pamoja na Lava Lava. Ndio ngoma ambayo latest na ambayo inafanya vizuri sana kwenye station mbalimbali za radio pamoja na kwenye mitandao ya kijamii, na clip mbalimbali zinazagaa mtandaoni zikionyesha baadhi ya watu wakicheza staili hiyo ya Jibebe na kuonyesha ni ngoma ambayo imekubaliwa vizuri sana, lakini haijapita muda tangu iweze kutoka hiyo ngoma, bwana Harmonize ameweza kualert ujio wa ngoma yake yeye kama Harmonize mwenyewe, na ni ngoma ambayo kidogo imewacha watu mdomo wazi kwamba mbona sasa Jibebe bado inafanya vizuri hata watu hawajaikariri kichwani, alafu wanashusha jiwe lingine tena kwenye masikio ya Watanzania ambao wanafuatilia muziki mzuri. Na jina la ngoma hiyo mpya ambayo Harmonize anataka kuitoa itaitwa Atarudi, ambayo imefanywa na producer anaitwa Bonga pamoja na Better Sound. By the way, hao ndio ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba ngoma hiyo imesimama ya Harmonize, na yeye mwenyewe kupitia kurasa yake ya Instagram amethibitisha kwa kuposti cover ambayo inaonyesha hiyo ujio wa hiyo ngoma ambayo inaitwa Atarudi, na ni cover ambayo inaonyesha mtoto fulani hivi ambaye amekaa hivi kama anaangalia na anasubiri kitu fulani hivi. Sasa maswali ni kwamba ni ngoma itahusu nini? Hicho ni kitu cha kwanza ambacho watu wanauliza, lakini pia watu wanasema kwamba kwa nini Wasafi wamekuwa na tabia kuachia ngoma back to back, hawaoni kama wanazinyima ngoma zao nafasi ya kuzidi kufanya vizuri kwenye masikio ya watu. Sasa ambacho amesema Harmonize, amesema final Atarudi out this Monday 20 August. Hivyo ndio ambavyo ameandika Harmonize, lakini akaisindikiza na maneno anasema please, ungependa itoke saa ngapi, akiwahitaji mashabiki zake waweze kupendekeza ni muda gani ambao utakuwa ni sahihi wa kuweza kuirelease hiyo ngoma siku ya Jumatatu. Na comments nyingi sana zimemiminika baada ya posti hiyo. Kuna comments kama ya Veran underscore amesema nani kawachokoza WCB jamani, mawe juu ya mawe tu. Hivyo ndio ambavyo ameandika Veran. Lakini Manzila ameandika I think hiyo nyimbo haihusu mapenzi, ndio maana we ni best artist wangu. Hivyo ndio ambavyo ameandika Manzila. Lakini Linda Mzinga amesema kila siku mnatoa nyimbo mpaka mnaboa sasa, maana hizi nyingine hata hatujazikariri vizuri mnatoa nyingine. Hebu tulieni tuzijue tusichoke, ndo mtoe nyingine, maana mnatuchanganya. Lakini mwingine ambaye nimeona comments yake hapa haraka haraka ni Bismarck Toreya, ameandika saa 1 kamili, nafikiri itakuwa ni muda mwafaka wa kutoa hiyo ngoma kwa sababu hii ngoma itakuwa namba 1. Kwa hiyo 1 nafikiri itakuwa ni namba nzuri sana au saa nzuri kwa ajili ya kurelease hiyo ngoma. Lakini mshikaji wa Simba amesema hatari sana hiyo ngoma itakuwa, tunaisubiri kwa hamu, na comments nyingine nyingi sana ambazo zimemiminika zikionyesha jinsi gani ambavyo wanaisubiri kwa hamu sana ngoma hiyo ya Harmonize ambayo inaitwa Atarudi. Lakini kama utakumbuka vizuri, Harmonize hapa juzi tu aliweza kualert pia collab ambayo amefanya na Dully Sykes, lakini pia collab ambayo amefanya na Ben Pol, pia bila kusahau Professor J. Sasa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Harmonize amezidi kuwa keep busy mashabiki wake kutokana na mikwaju ambayo amekuwa akiendelea kuirelease na vitu vingine kama hivyo. So kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia story hizi za burudani, hebu tuambie kwa upande wako, nafikiri wanachokifanya Wasafi saizi kurelease ngoma back to back haiziui ngoma zao wenyewe ambazo tayari wanakuwa wamezitoa, au una mtazamo gani kwenye hili hapa, au unashawishi au unapendekeza kwamba waendelee kurelease ngoma hivyo hivyo back to back na nyinyi muendelee kuenjoy muziki wao mzuri ambao wanaendelea kuufanya? Tuma comment yako hapo chini, tutaiona alafu tutaruka nayo.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.